Katika ile Mwanzo 18 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio akawalaki. Alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeishia mstari wa 4. Hapa neno la Mungu linatuambia kwamba Ibrahimu alikuwa ametulia, manake alikuwa anapumzika hemani pake, lakini aliwaona wageni watatu ambao walikuwa wanakuja, pamoja na kwamba manake alikuwa hana taarifa, na haikumaanisha kwamba kabla ya hapo kwamba walikuwa wageni hawamtembelei, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba alipowaona wale wageni watatu alikimbia mbio akaenda akainama hadi nchi, manake alienda kuwasujudia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani ambacho natamani tujifunze mahali hapa, kwamba tujifunze umuhimu wa kufunguka macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mtumishi wa Mungu Ibrahimu, neno la Mungu linatuambia alivyowaona aliwakimbilia. Na wakati huo huo tukisoma katika ile Mathayo sura ya 4, neno la Mungu linatuambia Yesu pale ambapo alikuwa anajaribiwa, shetani akamwambia, ukinisujudia tu nitakupa milki yote ya huu ulimwengu. Na tunajua kabisa kwamba shetani kusudi lake lilikuwa sio kwamba asujudiwe, lakini kusudi lake ni kumtenganisha Yesu na Mungu Baba, kwamba ili akosane naye na Mungu lazima atende kitu ambacho kipo kinyume na yeye. Na ndio maana pale akasema imeandikwa kwamba anayepaswa kuabudiwa ni Mungu tu. Maanake kwamba kama atamwabudu au atamsujudia mtu mwingine au miungu mingine mbali na Mungu, atakuwa ameenda kinyume na Mungu. Sasa hapa neno la Mungu linavyotuambia hivi, maanake kwamba Ibrahimu alivyowakimbilia, maanake inamaanisha kwamba angewakimbilia na kuwasujudia kama wasingekuwa wametumwa na Mungu, wasingekuwa malaika wa Mungu, manake moja kwa moja angekuwa amejitenga mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa inatuonyesha kwamba Ibrahimu, wageni sio kwamba walikuwa hawamtembelei, wanamtembelea wengi, lakini wale alipowaona, manake kuna kitu cha tofauti ambacho alikiona ndani yao. Kuna utofauti fulani ambao aliuona hadi ukamfanya yeye akawakimbilia na kuwasujudia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa manake hapa inatuonyesha kitu gani? Kwamba ukifunguka macho ya rohoni itakusaidia sana kuweza kutofautisha, aidha kutofautisha nyakati, lakini kutofautisha kile kitu ambacho kinakuja mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tukiendelea kusoma mbele inatuambia kwamba kwa kupitia hilo, na ndio maana hapo ukiendelea zaidi anasema akawachinjia na ndama, akawaandalia na chakula. Manake ni kama alitoa sadaka kwa wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Manake kama angekosea tangu mwanzo, angewasujudia ambao pengine ni mawakala wa shetani, angetoa hata hiyo sadaka kwa shetani, angetoa hata hiyo sadaka kwa miungu mingine. Manake angeweza kujiungamanisha na miungu mingine bila yeye ya kujua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa ukisoma ukiendelea inatuambia kwamba baadaye ndipo akabarikiwa, akaambiwa mwakani muda kama huu utapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kama kupitia kule kunyenyekea, kule kujishusha mbele za Mungu na kutoa ile sadaka yake, ikamfanya Mungu aweze kumfungulia milango ya baraka zaidi. Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba angeweza kunyenyekea mbele ya miungu mingine, vivyo hivyo naye Mungu angeweza kumlani. Bwana Yesu asifiwe. Manake kuna vitu vichache au hoja chache ambazo natamani kwamba tuweze kujikumbusha kwamba tusipofunguka macho ya rohoni tunaweza kujiungamanisha na miungu mingine bila kujua.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyojua kwamba sadaka, unavyotoa sadaka, haijalishi umetoa kwa kiwango gani au umetoa yani kwa wingi kiasi gani au kwa uaminifu kiasi gani, lakini sadaka huwa moja kwa moja inaenda kuoperate katika ulimwengu wa roho. Manake inaenda kukuungamanisha kwamba katika ile madhabahu umetoa katika madhabahu gani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama effect zake hautaziona leo, lakini katika ulimwengu wa roho, manake hata kama ni mapepo au yani nguvu za giza, utakuwa umezipatia kibali kwamba wale watu, manake kama pengine angetoa sadaka kwa miungu mingine au angeishusha manake kwa miungu mingine, kwa mawakala wa miungu mingine, manake ile sadaka ingeenda moja kwa moja kumuungamanisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ikimuungamanisha na miungu mingine, manake ingemtenga mbali na Mungu. Ndio maana mahali pengine neno la Mungu linatuambia huwezi kutumikia miungu miwili, kwamba huwezi kutumikia mabwana wawili, kwa sababu lazima utamchukia mmoja ili upende mwingine. Lazima utatafuta kila namna kwamba huyu yupi uonekane mzuri zaidi kwake, na utakavyoonekana mzuri kwa mmoja, manake kwa mwingine lazima ujenge uadui, na especially kwamba unawatumikia mabwana wawili ambao ni maadui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kitu cha msingi ambacho kinatupaswa kwamba tuzidi kujiombea sana kwamba Mungu aweze kutufungua macho ya rohoni. Maana tukisema tufanye kila namna, inawezekana tukatamani mara nyingi sana kwamba tufunguke, lakini peke yetu hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa kwa kumkaribisha Roho Mtakatifu ndani yetu ili akapate kufungua yani macho ya rohoni, au akapate kutupatia na ufahamu zaidi ili tupate kutambua. Manake na wakati mwingine naweza nikasema kwamba manake hata Ibrahimu kama asingewatambua angewaacha kwamba wapite, ingemfanya pia zile baraka azikose. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu tu angekuwa manake ameshindwa kutambua wale ni watu waliobeba kitu gani au wale ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata ukija kusoma katika ile hii Mwanzo sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza pale tuna kuanzia sura ya 19 hapa tunasoma habari za Lutu kwamba walivyofika pale, maana walivyotoka kwa Ibrahimu, walivyokuwa wanaelekea kule Sodoma na Gomora, walivyofika, neno la Mungu linatuambia kwamba pia Lutu alivyowaona kwa mbali wanaingia katika ule mji wa Sodoma na Gomora, naye aliwakimbilia akawalaki. Hata walipoingia ndani kwake, alivyowakaribisha wakaingia ndani, inatuambia kwamba wale watu wa lile eneo hawakupendezwa kutokana na yale maovu ambayo walikuwa wamezoea, hawakutaka kwamba wale watu wakaribie. Bwana Yesu asifiwe. Wao wakajipanga kwamba lazima tukawaue, wakaja na silaha. Ndio maana ukafika wakati akaamua kwa kutambua kwamba wale watu ni watu gani na wamebeba kitu gani, akawa tayari hata kuwatoa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema kwamba nina binti zangu ambao hawajamjua bado mwanaume wawili, basi wachukueni hawa mkawatende lile ambalo mtaona jema machoni penu, lakini msiwafanye kitu kibaya hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Manake haikujalisha kwamba wale binti zake walikuwa na thamani kiasi gani au walikuwa na wapenda kiasi gani, lakini kwa sababu alitambua kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa ndani ya wale watu au wale watu walikuwa wamebeba kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akawa tayari kutoa kitu chochote ili aweze kuwalinda, ili wale waweze kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Manake ndio maana wakati mwingine yawezekana kuna kitu ambacho ukakiona kwa namna ya kawaida kwamba ni kitu ambacho hakina thamani, ukajikuta unavilinda vitu ambavyo havina faida kwako, lakini unakiachia kiangamie au kipotee kile kitu ambacho kilipaswa ndicho kilindwe zaidi, au ambacho kina uthamani zaidi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ili ambayo pia linatukumbusha kwamba manake pia hapa ukiendelea kusoma katika hii sura ya 19 pia utaona kwamba Lutu baada ya kuonyesha ule moyo, manake hata wale watu walitulia kwanza ndani, wamekaa kimya, wakawa wanamsikiliza anawajibuje wale watu.
Na alipoendelea kujitetea, kuwatetea, kuwalinda kwamba msije mkawafanya kitu chochote, manake na wao waliona kwamba Lutu aliweza kunyenyekea mbele za Mungu kwa kiasi gani, kwamba akawa yupo tayari kutoa kitu chochote kwa ajili ya Mungu, na badala yake wakamwokoa yeye, wakawaokoa pamoja na wale binti zake, kwamba wasiweze kuchukuliwa. Manake kwamba angeweza kuwatoa wakaenda pengine wakawafanya chochote kilicho kibaya au wakawaua, lakini kutokana na ule unyenyekevu, na wakati mwingine yawezekana angesema awakatalie wote au awaruhusu wale malaika wa Mungu ambao walikuwa wametumwa kwake kwamba watoke nje wakutane na wale watu, manake waangamizwe na wale watu. Yawezekana manake madhara ambayo yangekuja kumkuta, manake kile kibao yawezekana wangemgeuzia yeye. Na ndio maana pale anasema kwamba wakatoa mkono wakamvutia ndani na wakawapiga upofu wale watu. Manake wangeweza kufanya kwamba sasa kwa kuwa umeshindwa kunyenyekea, wakageuza kwamba wakawapiga upofu, wakawa wanamuona yeye pamoja na wale binti zake kama vile ndio wale wageni ambao wamefika. Manake wangeweza kuwaua wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hili pia linatukumbusha kwamba tunapaswa kunyenyekea mbele za Mungu, lakini kufunguka macho ya rohoni, kwamba tuweze kujua ni kitu gani ambacho Mungu anatukusudia au ni kitu gani ambacho tunapaswa kukitenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika hii sura ya 18 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kipande ambacho natamani kwamba uweze kukipata. Hii hapa inaelezea kwamba Ibrahimu alivyowakaribisha, akawakarimu, alivyowatolea na ile sadaka, ikawafanya, ikawashawishi waweze kumbariki. Ndipo wakamwambia kwamba, manake yawezekana angewaambia kwamba tu waende, wasingeweza kumpatia zile baraka, lakini kutokana na kwamba alitoa sadaka kwanza, lakini pia alinyenyekea kwao, ndio maana wakambariki. Manake kwa kauli nyingine unaweza kusema kwamba asingekuwa amewatambua, wangekuwa ni maajenti wa shetani, angewafanyia hivyo, manake ya Mungu angeweza kujitenga naye na angeweza kumlani. Bwana Yesu asifiwe. Na wao manake wangejiungamanisha zaidi, manake wangempatia kile ambacho walicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Manake sasa kitu kingine anaweza kusema, tusipofunguka macho ya rohoni tunaweza kukimbilia na kupokea laana bila kujua. Kwamba yawezekana ukaona kwamba, yani ukaona kwamba pengine huyu ni mtu ambao unamjua vizuri, au unamjua kama mtumishi, au yani vyovyote vile ambavyo unamjua, au ni mgeni kabisa, ukamkaribisha ukafurahi, kwa sababu anasema kukaribisha wageni ni kukaribisha baraka nyumbani mwako, lakini hujajua ni kitu gani alichokibeba. Manake utakavyomkaribisha na ukamtolea sadaka, kama umemtolea sadaka alikuwa ni wakala wa shetani, manake ni kama utakuwa umekaribisha laana mwenyewe nyumbani mwako, manake utakuwa umejitenga mbali na Mungu na umejiungamanisha na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tusipofunguka macho ya rohoni tunaweza kujitenga mbali na Mungu bila kujua. Kama ambavyo tunajua kwamba hata ukisoma katika Ufunuo wa Mungu unasema ni aheri ukawa moto au baridi. Manake ni aheri ukajitoa kwamba ukawa unamtumikia Mungu au shetani kuliko ukiwa vuguvugu. Hata kama manake utasema naendelea kumtumikia Mungu, lakini unatoa sadaka manake katika miungu mingine, ni sana kwamba unaitumikia miungu miwili. Mungu anasema nitakutapika, manake yeye atakutupa, atakukana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tusipofunguka macho ya rohoni tunaweza kuzikosa baraka za Mungu bila kutambua. Kama ilivyoelezwa kwamba manake kama Ibrahimu asingetambua wale watu, au hata Lutu asingewatambua, akaona kama watu wengine, akaona kama watu wa kawaida, manake zile baraka au kile kitu ambacho Mungu alimkusudia kwa wakati ule asingeweza kukipata. Bwana Yesu asifiwe.
Tushukuru. Asante Mtakatifu, asante Mfalme amani Jehova, kwa kuwa ndiye mweza mshindi Jehova, ndiye Mungu mwenye nguvu na mamlaka, na kutukuza na kukuinua Jehova. Asante kwa ajili ya neno lako uliweza kutufundisha siku ya leo Mtakatifu. Ukuweza na ufalme ni wako Mtakatifu. Simama Mtakatifu kwa ajili yetu. Roho wa Bwana Mfalme Jehova, tizama Jehova mioyo yetu na nafsi zetu Mfalme wa Jehova. Tunakuhitaji peke yako, ukaingie ndani yetu na kutamalaki Mfalme amani Jehova. Katufungue macho yetu ya ndani Mfalme amani Jehova, ili tukapate kujua yale mapenzi yako, tukapate kujua kila ambacho Jehova kilicho mbele yetu Mfalme amani. Simama pamoja nasi Mtakatifu, simama na kila mmoja mmoja Mfalme amani Jehova. Neno lako lisiwe ni bure machoni petu, neno lako lisiwe ni bure juu yetu Mfalme amani Jehova, bali kapate kuzaa matunda katika maisha yetu, katika kutembea kwetu na mara popote tunapokuwa na jamii inayotuzunguka, hakika ikaone utukufu wako, ikaone neema iliyopo katika kutumikia wewe Jehova. Kupitia haya yote Mtakatifu, nikiomba na